Wanapoendelea kusubiri samaki huyu aive, ni ishara ya kwamba wako tayari kabisa kwenda kuwa wananchi wa kwanza kula samaki katika soko hili la Homa Bay. Na anapomkamua mafuta, tumpige makofi na kumshangilia. Asante sana. Mheshimiwa Rais ametoa samaki wake. Hivi sasa ni Mheshimiwa Raila Odinga anapotoa samaki wake kwa utaratibu. Haya, anamkausha mafuta vizuri tu. Naam, wapi makofi na vigelegele? Asante sana. Basi tutaelekea upande huu wa pili ambapo tunaenda kuona pia vile vile mahali pa watoto, ili wachuuzi wa samaki wanapokuwa hapa wakapate kupata nafasi. Asiweze kuwa na mtoto mdogo na kunyimwa nafasi ya kuweza kufanya kazi yake ya uuzaji wa samaki. Hivyo basi ni katika zile hali ambavyo Mheshimiwa Rais ameweza kusisitiza katika kila soko linalojengwa nchini liweze kuwa na mahala pa watoto, ili mzazi pamoja na yeyote anayeuza asiweze kukosa nafasi yake kwenye soko hili. Hivyo basi Mheshimiwa Rais ameweza kuwa kipaumbele kabisa kuwahimiza macontractors wote wanapojenga masoko haya wasikose kupeana nafasi ya mahali pa wazazi na watoto kucheza, yani Children Care Center, ambapo pia vile vile Children Care Center huwa haikosi mtu wa kuweza kuangalia na pia vile vile kuweza kuwa na mtabibu ambaye ataweza kuwaangalia watoto hao. Na tunapomkaribisha Mheshimiwa Rais upande huu wa Child Care aweze kuona mahala ambapo watoto wetu, watoto wa wachuuzi wa samaki, wauza samaki wote wanaweza kupata nafasi ya kuweza kuweka watoto wao hata kama wako ndani ya kazi, wasiweze kukosa nafasi hiyo. Kumbuka ni katika ile miradi ya maendeleo ya kila majimbo yetu ya nchi Kenya hapa ambapo Mheshimiwa Rais anaweza kufanya kwa kila jimbo. Hivi sasa ni jimbo la Homa Bay ambapo tumeweza kuleta maendeleo ya kitaifa. Mheshimiwa Rais sasa ataelekea kupanda mti wa kumbukumbu ambao miti hii hupandwa na wageni mashuhuri wanapofika kwenye sehemu tofauti tofauti. Na Mheshimiwa Rais ameweza kupanda mti, naye Mheshimiwa Raila Odinga anaweza kunyunyizia maji, ukiwa ni mti wenye utakuwa na baraka tele, ambapo basi ni mti wa kumbukumbu katika the Modern Fish Market Homa Bay County. Soko hili linaenda kupeanwa rasmi siku ya leo kwa Homa Bay County ili waweze kugawanya vijibanda vilivyoko ndani ya soko hili kwa wananchi.
Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais ataweza kuzuru na kupita katikati ya vijibanda hivi vya kina mama ambao wanauza dagaa ama omena. Kisha baada ya hapo tutaweza kuwajuza ni yapi ambayo yapo tayari na ambayo yataenda kufanyika. Kina mama wanashangilia sana kwa mbwembwe, shangwe, vifijo na nderemo, kwa maana ni muda mrefu sana wameweza kuwa wanauza samaki mahala ambapo ni pajua, mahala ambapo hapana heshima na mvua vile vile. Lakini siku ya leo baada ya Mheshimiwa Rais kuweza kuahidi, basi siku ya leo ameweza kuwafungulia soko hili. Soko hili litaweza kuwafaidi wote wale wauza mboga, wauza omena, samaki vile vile. Wanashangilia kwa shangwe, vigelegele na nderemo. Kwa hivyo utakapofika katika soko hili, wakati ule utakapopata nafasi ya kutembelea Homa Bay County, utapata nafasi ya kuweza kupata samaki wako. Na Mheshimiwa Rais sasa hivi ataelekea kwenye restaurant ndani ya soko hili. Kumbuka ameweza kupika samaki yeye pamoja na Mheshimiwa Raila Odinga wameweza kupika samaki, hivyo basi wataelekea kuchukua nafasi kwenye restaurant ile ili waweze kuwa watakula samaki hapa siku ya leo. Nimekuambia kwamba utakapofika hapa wakati wowote utaweza kuwa unajipatia kitoweo kizuri, ikiwa ni chakula kitamu kabisa. Basi Mheshimiwa Rais anashangiliwa kwa sababu ameweza kufika hapa na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kula samaki kwenye soko hili. Na baada ya hapo ataweza kuja kutuhudumia wananchi, kuhutubia wauza soko hawa. Asante sana kutoka kwetu timu ya State House. Tutakamilisha hapo kwa sasa, tupatie muda.